Ya pili.
Sura ya pili.
Alfa.
Alfajiri hiyo Chale aliamshwa na uchungu mkali kwenye kifundo cha mguu wake wa kulia. Alipoushika mguu huo alihisi kwamba ulikuwa na joto la ajabu. Sikumbuki nilijikwaa wakati nilipokuwa nikitoka kwenye bwawa jana. Huu uchungu ni wa nini? Chale alijiuliza huku akisikitika kwamba mguu huo ungekwamia harakati zake kadha wa kadha. Chale alitoka kitandani polepole. Alijikokota hadi sebuleni ambapo alichukua bilauri na kujimiminia maji ambayo yalikuwa yametiwa kwenye bilauri maalum. Alipiga mafunda mawili ya maji hayo kabla ya kichefuchefu kumvamia. Aliacha kunywa maji na kurudi kitandani. Huko alijilaza usingizi huku kiredio cha baba yake kikitazama na kupangusa kupata muda zaidi ya kuelekea kulala. Redio ilimtii Chale lakini uchungu kwenye mguu wake uliongezeka. Uchungu huo ulipandisha kiwango cha joto mwilini na kichwa kilianza kumuuma huku kijasho chembamba kikitiririka mwili mzima. Alipumua kwa uchungu. Thenashara asubuhi alimpata Chale akiwa amelala kitandani kwa maumivu ya dakika nyingi. Mguu wake sasa ulikuwa umeanza kufura kuanzia kwenye kifundo kuelekea kwenye goti. Alishangazwa na kuenea upesi kwa kufura huko. Moyoni alijiambia kwamba hata wakati alipokuwa akiumwa na kuumia akiwa mchanga, hakupata kufura namna hii. Alianza kujidadisi kuhusu kiini cha hali hiyo. Ama nilizunguka kwenye jiwe wakati nilipokuwa nikitoka kwenye kidimbwi mpaka alipofukuzwa? Au niliumwa na konokono? Lakini hao konokono wanatoka wapi? Kwa nini hawakuumwa wakati wote huu ambapo nimekuwa nikiogelea kwenye bwawa hili? Kwa nini hawakuwauma wengine? Wangekuwa hapo hao konokono, sina hakika wangekuwa wameambukiza chochote. Sasa nitawaambia nini wazazi wangu? Mara zote wao huniambia nijihadhari. Hata walikuwa wameniambia kwamba ni mapema mno kwa mimi kuanza kushiriki kuogelea. Mimi mwenyewe niliwaaminisha kwamba nitaanza kukikuza kipawa chake kuanzia utotoni. Niliwaambia kwamba safari ndefu huanza kwa hatua moja. Haifai mja kulifikia talanta yake. Sasa haya ndiyo matokeo. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Naona dunia inanifunza. Chale alijisemea kwa uchungu na tafakari. Alikuwa anaendelea kuzungumza na nafsi yake aliposikia kiredio cha baba yake kikitoa sauti. Alijua kwamba baba yake amewaita kwa sala ya asubuhi. Leo ilikuwa zamu yake ya kuongoza sala. Aliulaani uchungu uliokuwa kwenye mguu wake. Ingawa alikuwa amepanga kutia tahamani, alijua kwamba uso wake ungemsaliti. Hakutarajia macho ya kupanga ya baba yake au ya mama yake yashindwe kuyaona mabadiliko yaliyo usoni mwake. Kama alivyozoea kusikia kutoka kwa ndugu zake, wazazi wake walikuwa na uwezo wa kuyaona mambo hata kabla hayajatokea. Chale alijikokota hadi sebuleni. Aliketi kabla ya yeyote katika aila yake kufika hapo. Alikalia kochi lake la kawaida. Moyo ulimdunda alipomwona baba yake akiingia sebuleni. Kama alivyokuwa ametabiri, macho ya baba yake yalipenya hadi moyoni mwake. Alimpekua Chale kuanzia utosini hadi maunoni akiwa pale